Ukiwa na njaa mtihani, ukishiba pia mtihani. Ukiwa na mke mtihani, ukiwa huna mke pia ni mtihani. Ukiwa na mtoto mtihani, usiwe na mtoto ni mtihani. Ukiwa na mali mtihani, ukiwa fukara pia ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hivyo dunia. Ukipata mtihani, ukikosa mtihani. Ukiwa hai mtihani, ukifa pia mtihani. Ukiwa na mke mmoja mtihani, ukiwa na wake wawili pia mtihani. Mmoja ananisimulia anasema, mtu amekaa na wakezi wawili, mkubwa na mdogo. Mara akaona mtume mmoja wapo, akaona mpe heshima mke mkubwa, asimtume tume, kamtuma mke mdogo, kaniletee maji. Mke mdogo kuondoka, mke mkubwa anamwambia mumewe, umeona mimi ndo sijui kuteka maji, sio? Unamtuma huyo upate kumuona anapotembea tembea, sio? Mshakujua nyoo, ulaaniwe mwanamume gani? Mke mdogo anarudi anawaona wanaongea, nilijua tu mimi mnaniondoa mimi kimpango mpango, mna mambo yenu mnazungumza hapa, lakini wallahi hamfanikiwi, nyote mtalaaniwa. Sasa mume mwenyewe anaona amempa heshima mke mkubwa, huku anashambuliwa, huku anashambuliwa. Ukiwa na mke mmoja mtihani, ukiwa na zaidi ya mmoja mtihani, hujui ufanye nini. Mimi nawahurumia wale waliokuwa na wake wawili wawili. Siku nyingine.